Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga. Risala fupi kwa mgeni rasmi katika Baraza la Iddy wilaya Tinde kwa Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge wa jimbo la Solwa, leo tarehe 5 mwezi wa 6 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote uongozi wa BAKWATA wilaya ya Shinyanga kwa niaba ya Waislamu wa Shinyanga tunashukuru kwa dhati kwa kukubali kwako kushiriki nasi katika Baraza la Iddy el Fitri. Tunatambua majukumu makubwa ya kitaifa ulionayo pamoja na kazi zako mbalimbali muhimu, kazi zako mbalimbali muhimu zote umeziacha na kutuitikia wito wetu. Jambo hili ni jema uliotufanyia. Hatuna cha kukulipa bali tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akulipe mema na akupe mbadala ya muda uliopoteza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni mashahidi wa ukamilifu wako katika utendaji kazi wako mahiri ambao umefanya katika sehemu mbalimbali jimbo la Shinyanga la Solwa katika dini na shughuli za kijamii. Kwa mfano, katika msikiti wetu wa Taqwa Tinde ulitujengea madrasa kwa ajili ya watoto kujifunzia dini. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akupe kila la heri na machache katika hayo uliyowahi kufanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mji wetu wa Tinde tuna umoja na ushirikiano wa taasisi za Kiislamu Istiqama pamoja na SUR. Tunakuwa na upendo, kwani tunashirikiana katika jambo la dini bila unafiki. Kwa hivyo umoja wetu ni wa damu na kamwe hakuna mtu atakayeweza kututenganisha. Mfano mdogo ni madrasa tunayo moja tu ya pamoja na pia maulidi huwa tunasoma kwa pamoja. Kwa mfano michache hiyo tunaendelea kusoma, tuko pamoja kwa kila jambo. Changamoto. Msikiti wetu maarufu Al-Masjid Taqwa hatuna uzio ambao unasababisha mbwa kupita hata nguruwe pia. Hivyo tumeamua kutumia hekima kuzuia mambo mbalimbali machafu kwa kujenga ukuta ili tuwe salama. Tumejaribu kufanya mchanganuo wa gharama za ukuta kama ifuatavyo. Makisio ya ujenzi wa ukuta ni kama ifuatavyo. Moja, tunahitaji simenti mifuko 100 ambayo mmoja unauzwa shilingi 17,000,
1,100,000.
Jumla ni shilingi 1,700,000. Mchanga tripu 20, kila tripu ipatikane kwa 20,000 sawa na 400,000. Fundi wa tofali ambaye yuko tayari kutufanyia hiyo kazi anahitaji shilingi 350,000. Fundi wa kujenga uzio amejitokeza na anakubali kutujengea kwa shilingi 50,000, 500,000, na maji kwa ujumla ni 500,000. Jumla kuu ni shilingi 3,250,000. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utufanyie mambo mawili. Moja, tunayo katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambayo kwa nafasi ulionayo tunaomba utuzindulie uuzaji wa katiba. Kila katiba inauzwa shilingi 10,000. La pili, tunaomba utufanyie harambee ili tuweze kufanikisha ujenzi wa ukuta wa msikiti wetu, na kama harambee yetu haitakamilisha shida yetu kama tulivyopendekezwa, kama utapendezwa, ni vyema ututafutie ufadhili ili tufanikishe azma yetu tuliyokusudia. Mwisho, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe afya njema na akufanyie wepesi katika ujenzi, katika kazi zako. Wabillahi tawfiq. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Shinyanga. Naomba uwasilishe.
Takbir! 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 Asante sana msemaji wa risala, katibu wa wilaya, Mustafa kwa uelezi mkubwa, pia Mungu akulipe kila la heri. Kwa hiyo Waislamu tuliohudhuria mbele yenu, tumefikia sasa mahala pake kwenye jambo. Kwa hiyo nafasi iliyobakia kwa sasa ni ya sheikh wetu wa wilaya kusimama kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Sheikh wetu wa wilaya, karibu sana.